Ha, mko vipi? Mko salama, si ndio? Sasa iko hivi, nimekaa chini nikafikiria, nikasema hii maneno tukiwachia Dave peke yake itaelemea, na 500,000 sio pesa kidogo venye mnafikiria. 500,000 ni pesa mingi, tena inanunua shamba. 500,000 inanunua shamba, shamba sina shamba nzuri kabisa, hasi uanze foundation ya 500,000 hiyo unanunua shamba hadi uanze foundation ama hadi fence 500,000. Manake tuseme imepata shamba ya 150,000 ama 200,000. Imebaki na 300 600K. Unaanza foundation, my friend. So 500,000 pesa ya Kenya sio pesa kidogo. Venye some people can take it. So helping Bravo is going to very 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 hard. Kusaidia Bravo haitakuwa rahisi venye tunafikiria, kwa sababu hadi atolewe hiyo pesa ndiye apone, ndugu yangu, itatoka wapi hiyo pesa, eh? Hata kama unalipa pesa mingi kwa serikali, kazi itakuwa tu una contribute tu kwa YouTube kila siku kila siku. Dave, wacha kutupea shida bwana, wacha kupea watu shida ndugu yangu. Ukipata saa hii Bravo akichangiwa hadi pesa hiyo pesa ipatikane na upate Ibrahim and Charles, acha hii kazi, manake hii kazi hakuna benefit unapata. Wewe unasaidia watu, unajua unasaidia watu kwa sababu gani? Unajua unaweza saidia mtu na unajua unamsaidia kwa sababu gani na nini unapata. Ama umesaidia tu mtu kama unangoja kifo yako, ama unasaidia mtu upate benefit, because kama unasaidia mtu upate benefit, na mimi sijaiona benefit umepata. Sikudanganyi ati Mungu atakulipa. Mungu hatatoka mbinguni akulipe. You must sweat to become rich. You must sweat to become rich because hii kazi inakuweka unakuwa na maskini. Wewe bora umekula, umefura tumbo, umekunywa maji. People hawafai kuishi hivyo. People hawafai kuishi hivyo. Mimi naona hii kazi inakupea a loophole of poverty. Kuna ka loophole, loophole, loophole. Eh? So my friend, hii kazi mimi naona ndugu yangu, you'll end up being poor, my friend. Yeah, unaweza vaa ukuwe smart, ukule ukuwe na mwili nzuri, lakini do you have something at your home? Mimi nakwambia, najua wengine wataanza kukasirika na mimi hapa, hata juu anakasirikia nini, lakini mimi nasema oh, Senior Dave, hii kazi achana nayo. Naona wengi wanafanya loyalty test, but mambo yao akue hivi yenye yako inakuwa. Hii yako ni hali ngumu. Hii yako ndugu yangu ni hali ngumu. Sijaiona mtu ametoka Kenya ameenda kufanya mission Tanzania. Si, ni wewe tu ndio nimeshaona. Ni wewe tu ndio nimeshaona. Ya tatu, oh, tujitahidi tu. Tujitahidi tu. Bravo apate hiyo pesa. So long as unajua it can force us to do that because we need Charles and Ibrahim. Lakini kama haingekuwa Charles and Ibrahim, haingekuwa Charles and Ibrahim, narudia nikisema tena, haingekuwa Charles and Ibrahim, mimi nakwambia Bravo hata mungemuua tu. Manake saa hii tuseme mmemuua, hamtapata Charles, hamtapata Ibrahim. Sasa sisi haja yetu iko hapa, we need to see Ibrahim. Na haya yote, kila kitu inafanyika hapa juu ya Senior Dave. So Senior Dave, wacha kupea mafans zako majukumu ngumu ngumu. Don't give your fans hard work. Don't give your fans hard budget, expensive budget. Don't give, wamesa kusimamia sana. Najua you appreciate, Pastor and appreciate, Freddy and appreciate so much. Na sahi going onwards, I don't want to do things Which will make people to start judging you. Wataanza kukujudge vibaya. Sasa mimi nakwambia hivi, ndugu yangu, kwa mara ya mwisho, let's just contribute for Charles for his debut. Hizo pesa apewi. Let's just contribute for him for his debut, ili sisi aseme itakuwa tu mambo, itakuwa tu hali ngumu saa hii akitibiwa alafu akose kusema mali Charles and Ibrahim ako, itakuwa kazi ngumu sana, itakuwa kazi ngumu sana akitibiwa alafu akose kusema mahali Charles and Ibrahim ako. Na let me tell you something. Unajua mimi sifurahi, narudi tu chini kwa sababu I don't see Charles and I don't see Ibrahim. Hiyo ndio maana, hiyo that's why narudi kwa magoti, napiga magoti yangu chini, nasema kama hii ndio njia peke yake tunaweza fanya ili Charles and Ibrahim apatikane, then let's do it. Because kama uko na idea nyingine, we can proceed with that process. Kwa sababu pale Sina Dave amesema hakuna namba ingine. Manake tungekuwa na namba ya huyu cameraman na wale wafanyakazi wake, hiyo pesa tungepata tu huko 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 hoteli yake wako huko kwa restaurant. Maana Bravo ni mtu ambaye ako na pesa, anaua watu, anauza kidney, anafanya biashara ya magendo, anafanya biashara mbaya mbaya sana. So hiyo pesa haiwezi kosekana. Na tuseme Bravo ako na pesa kwa bank, let me tell you, mtu anakuwa anasema si Bravo ataregeza pesa. Omera, yule ni mtu anaweza regeza pesa hata ukimwambia ati sijui alichangiwa, ati sijui amechangiwa, akatibiwa akapona. Bravo kwanza hana pesa. Not that ako na pesa, hana. Unajua ukirudi kwa Mungu, kama ulikuwa kwa shetani alafu urudi kwa Mungu, sasa hata zile pesa zako zote zinapotea. Zinaenda tu na upepo. Pup, hata hujui zimeenda wapi. So sasa hii Bravo needs to start a new thing. Which ukikuja hapo unatuambia tu Bravo ataregesha pesa, wacha kutudanganya. Wacha kutuchanganya and wacha kudanganya watu. Bravo hawezi regeza pesa, pesa hana ya kuregesha. You know, someone is calling me. Okay.